Katika kichochoro hiki ambapo tulikuwa tumefanya usafi Jumamosi iliyopita, tuliacha kichochoro hiki kikiwa kisafi, basi bila karatasi yoyote wala pampas ambazo zimetupwa katika eneo hili. Lakini tukitazama siku hii ya leo, basi taswira ni tofauti. Tukiangalia takataka zimeweza kurushwa tena, na tunashangaa basi wakazi wa eneo hili, je, wanapenda usafi? Na wakazi wa eneo hili, je, wanazingatia usafi? Sababu ugonjwa ukikuja kuchipuka katika eneo hili, basi wao ndo watu wa kwanza ambao wanaweza kuwa kuathirika, wanaweza pata magonjwa hayo, si sisi ambao tunatoka huko kuja kuwafanyia usafi katika eneo hili. Wito wangu leo ni kwa wakazi wa eneo hili, ningependa wakae chini wajiulize swali moja tu. Je, wanafurahia na mandhari haya? Hapa ndipo watoto wao wanaweza kupita kila siku wakielekea shuleni, ama hapa ndipo watoto wao wanaweza pita wakikimbia wakifanya mchezo kila siku. Na basi kama wanatosheka kuona uchafu huu ukiendelea kukithiri katika eneo hili, basi sisi tunaweza sema basi wao si wapenda mazingira. Basi mtazamaji, nimeweza kujiunga na kijana mmoja machachari ambaye ameweza kuwa akijitokeza katika usafi huu. Pengine atuelekeze wamekuwa wakifanya usafi huu kwa muda unatoshana aje, na pengine pia atueleze akianza na jina lake. Je, anapenda mazingira? Na je, kila Jumamosi akijitokeza, msukumo gani ambao unamfanya anajitokeza kutoka kwa nyumba kuja hapa kufanya usafi katika eneo hili? Pengine ukianza na jina lako.
My name is Margaret. I'm happy kuwa hapa. Tuna make this place ikuwe safi. Tunataka at least hata watoto wetu wakikuja kucheza wanacheza mahali pasafi. Tunatafuta pakuwe pasafi, tusijiletee maugonjwa. Yeah.
Na jambo moja pengine kwa wakazi wa Uthiru ambao tumeweza kuona kila wakati tukija kufanya usafi katika eneo hili, basi takataka wamezirudisha pale ambapo tulikuwa tumezizoa. Jambo moja kwao.
Aki tunaomba tu tuko usafi. Kuna hizi marori zetu zinazunguka huku tu, tafadhali tu tulipe. Tuna si pesa mingi tu, kidogo tu yenye tunaitishwa, at least tukuwe wasafi. Hatuwezi furahia hata kwa nyumba, kwa maanisha ukitupa mahali hapo mahali watoto wenyu wanachezea, hampendi watoto wenyu. Yeah, tukue tu wasafi.
Na jambo moja kwa kijana ambaye ako pale nyumbani hajaweza kujitokeza kujiunga na nyinyi.
Tujitume, tujitume. Hii place ni mzuri, tukuje tujuane, at least to make the environment clean. Yeah.
Asanti sana. Okay. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.